Ambayo ni mechi ya kwanza Nigeria wanacheza katika hekaheka hizi, tayari kwa dakika 90 za kutafuta tiketi ya taifa ya wanawake Nigeria, the Falcon, lakini wameanzia nyumbani Tanzanite. Patricia Mkalipi kutoka Swaziland pia, lakini pia msaidizi wake nyota Simba Queens. Karibu sana Azam Complex, na safari ya dakika 90 za mkondo wa kwanza mchezo huu zinaanza wakati huu. Nyota wa Ruvuma Queens anaachia mkwaju mrefu sana ule. Oh! Kwenda kugonga nyavu ndogo. Krista John Bahera anakipiga Ido Queens huyu. Ana matumizi mazuri sana mguu wa kulia. Haya, napambanishwa ndani ya box. Oh! Ilikuwa ni diving head ambayo haya Ajakaye anaingiza cross ile Ajakaye. Hey, ni kona alikuwa anaingiza ile Esther Opeyemi Ajakaye anaingiza cross ya chini chini, it's a good space, anaacha kwa kisigino. Aisha Juma Mnunka alitaka kucheza boli la Ulaya, alikuwa amemwachia mpira ule Neema Paul Kinega, na kadi ya njano inatoka, na ndicho ambacho kimesababisha apate kadi ya njano. Hapa alikuwa anataka kumzungusha, alishamuona, anamwambia anamchukua huyu. Jesse Fred Lema akasema hapana, usinitanie. Wa A-Town siwe pesi namna hii. Anapewa maelekezo kinyonge, anakubali na anasema tawi ile. Ni wasaa mwafaka kwenda kuvuta pumzi na kubadilishana mawazo. Karibu sana Azam Complex katika ngwe ya mwisho ya mchezo huu. Ni nani atakuwa walau amepiga hatua moja? Krista John Bahera. Bahera kamata mpira ule. Haya, Okuchuku Chiameke Okuchuku amekwenda kukataa. Zuberi Mtunda Husna alikuwa akisindikizwa tu Chiamaka Christabel Okuchuku, ni kiasi cha kumchambua tu. Yeah, cheza nzuri sana ile juu pale. Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Utamaduni na Michezo, akiwa amevalia cap. Bahera imo ndani ya box, inachezwa ile, lakini kipenga cha mwamuzi kimekwisha sikika. Lipo jambo alikukaa sawa, yuko kwenye wakati mbaya, alipitiwa. Hey. Winifrida Gerard Abat anakula kadi ya njano. Oho, anaweka mkwaju ule umejaa kambani. Chioma Olise super sub akichukua nafasi ya Mary Chiso Mchima. Mzuiaji kuwa makini mbele ya Aisha Juma Mnunka. Cross ambayo ilitumbukizwa na Olushola Shobowale ikafika katika miguu ya Chioma Olise. Angefanyeje hapa? Space was clear free. Achia mkwaju ule, lakini imeshindikana. Mwamuzi anasema kuna foul, alichezewa ndivyo sivyo mchezaji wa Tanzanite. Timu zao zote mbili zimepita ambazo ni Fiji na New Zealand. Hey. Haya, tazama free kick hiyo imejaa. Wow! Amazing! Ni live bila chenga. Anaweka salute. Anawaambia bado tumo, tujapotea. What a free kick kutoka kwa Hasnath Linus Ubamba. Wow! Amazing! Hii ilikuwa ni mtihani kwa Chinyere. Ilikuwa ama aumize kiungo chake ama afanikiwe kukamata mpira huu. Walizubaa wakainuka kwa shangwe bench. Na hiki ndicho ambacho alikingoja Tanzanite. Sema nao mwamuzi na anajisachi. Kadi za njano zinatembea Tanzanite, asikwambie mtu. Hey.
Wako kwenye box ya mkwaju ule, nakuwa ni goal kick. Alitoka kipa, alikwenda kupambana. Hii ilikuwa ni kesi yao wao wenyewe, wala haimuhusu Winifrida. Hawa ndio wanaotia matumaini makubwa sana. Pasi nzuri sana ameplay hapa Okuchu Kuchiama ka Christabel anaingiza cross ile, lango liko tupu, lakini anaiondosha Joyce Fred Lema, ameclear. Wako salama Tanzanite. Chiamaka Christabel Okochukwu alishamchungulia Zuberi Mtunda, ametoka kwenye sita ile, bila shaka anakutwa kwenye shida ya kupoteza muda. Kadi ya njano iko mkononi, ndiye achukua kadi hiyo, amepoteza muda. Wanaingiza cross ile, lakini imekwenda nje moja kwa moja. Dakika 90 za mkondo wa kwanza katika mchezo huu wa kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya kombe la dunia timu za taifa wanawake umri chini ya miaka 20. Ulikuwa nami Gwalugano Mwaka Lobo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.